Hakuna msaada wowote yani.
Serikali ya Tanzania imesema mvua inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo na kusababisha mafuriko makubwa imesababisha vifo vya watu 58 na watu zaidi ya 200,000 wanahitaji msaada wa chakula. Tangu Aprili mosi mwaka huu mpaka sasa, mvua hizi zimesababisha vifo vya watu hao katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Geita, Iringa, Kilimanjaro, Lindi, Mbeya, Rukwa, huku Morogoro na Pwani ikipata athari kubwa zaidi mbali na vifo. Hayo yamesemwa na msemaji wa serikali ya Tanzania, Bwana Mobhare Matinyi.
Taarifa za Jeshi la Polisi tangu Aprili mosi hadi leo Jumapili tarehe 14 2024 kuna jumla ya vifo 58 nchini kote vilivyosababishwa na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha kama ifuatavyo. Mkoani Arusha kuna vifo 10, Dar es Salaam vifo 2, Geita 4, Iringa 5, Kilimanjaro 1, Lindi 4, Mbeya 6, Morogoro 5, mkoa wa Pwani 11 na mkoa wa Rukwa vifo 10. Athari kubwa zaidi za madhara ya mafuriko zipo mkoani Pwani katika wilaya ya Rufiji na Kibiti zikihusisha jumla ya kata 17 ambapo 12 ni wilaya ya Rufiji na 5 ni wilaya ya Kibiti, na mkoani Morogoro ambapo kuna jumla ya kata 50 zilizoathirika. Katika mchanganuo ufuatao: halmashauri ya Malinyi kuna kata 8, Ulanga kata 8, Mlimba kata 9, Ifakara kata 9 na halmashauri ya manispaa ya Morogoro kuna kata 22. Nyumba zilizoathirika katika mikoa hii miwili ni jumla ya nyumba 8532 ambapo mkoa wa Pwani kuna nyumba 628 na Morogoro kuna nyumba 7904, na mashamba yaliyoathirika katika mikoa hii miwili ni jumla ya ekari 76,698 ambapo Morogoro ni ekari 34,970 na mkoa wa Pwani ni 41,728. Kwa ujumla wake mpaka sasa katika mikoa hii miwili ambayo kamati ya kitaifa inaratibu shughuli zake, kaya zilizoathirika ni 10,839 ambapo kaya 4,635 zipo mkoani Pwani na kaya 6,204 mkoani Morogoro. Kuna uharibifu pia wa miundombinu ya barabara, madaraja na makalvati na hivyo kuathiri huduma za usafiri na usafirishaji. Hali kadhalika kuna upotevu wa mali, mifugo, uharibifu wa malisho ya mifugo na hali kadhalika mazingira.
Katika mikoa hiyo miwili nyumba zaidi ya 8,000 zimebomoka na mashamba ekari zaidi ya 76,000 na hivyo kuathiri kaya zaidi ya 10,000 na ambazo zinahitaji msaada wa chakula ili kuzinusuru na baa la njaa. Mbali na mafuriko katika mikoa hiyo, mikoani Mbeya, mlima Kawetele katika kata ya Itenzi umeporomoka na kuangukia nyumba zaidi ya 30 na bado mvua hizi zinaendelea kunyesha nchini Tanzania.
Jana kumenyesha mvua nyingi sana kuanzia majira ya saa 7 mpaka majira ya saa 11. Lakini juzi pia usiku imenyesha mvua kubwa sana. Kwa chanzo cha huu mlima kama unavyoona pale umekatika. Ulipokatika ule mlima, na huu mlima upo pamoja na tumepakana na Kawetele kule juu kule. Kwa unapomimina maji, maji yale yanasukuma lile tope, ndio imetengeneza volcano kama mnavyoona hivi mpaka saizi tumetengeneza mto na bado kunaendelea kufanyaje kukatika. Kwa tunamuomba sana Mungu mvua isiendelee kunyesha hapa tulipo. Isiponyesha mvua ndio inaweza ikawa ahueni kwetu sisi kwamba tukanusulika kwa namna moja ama nyingine, lakini mvua ikiendelea kunyesha kama mnavyoona hapa penye tuliposimama tuko dangerous.
Hii ni hali ambayo imetokana na mvua kubwa ambayo imenyesha usiku wa kuamkia leo, na tetemeko hili la udongo limeweza kuleta madhara mbalimbali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hamna binadamu yoyote ambaye ameweza kufariki au kupoteza maisha kutokana na hali halisi ambayo imetokea hapa. Ila athari kubwa ya hili tukio ni kwamba nyumba za watu zimeweza kuvunjika, mali za watu zimeweza kuteketea, mifugo ya watu pia imeweza kuteketea katika tukio hili la leo.
Maafa haya ni mvua ambazo zimezidi kunyesha ndani ya mwezi huu wa 4. Ni mvua ambazo zinanyesha kwa mfululizo sana, lakini nitoe rai kwa wakulima ambao tunalima ndani ya mlima huo. Tayari imefikia hatua ile ardhi zimekuwa ni tepetepe kufuatia wakulima wanaolima ile ardhi.
Pamoja na watu wanaolima wanakata miti, ardhi zinakosa nguvu jinsi ya kujishika. Ukizingatia mlima wetu huu hauna mawe. Kwa hiyo ninapozungumza hivyo, ni nyumba kama 20 ambazo zimebomolewa na hili tope, zimezama. Lakini tatizo hili bado naona kabisa kwamba linaelekea halijaisha bado, tope linazidi kushuka, hususan mvua zikinyesha kwa muda wa masaa yatakayoendelea. Nina uhakika tope hili litaendelea kushuka mpaka mwisho mwanzoni mwa mlima makaburi ya Farida.